Acha ujinga upate kuishi. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kama Barnaba na Paulo walivyoteuliwa na kutumwa, na sisi ndivyo tulivyotumwa kupambana na ujinga. Tutashuka hadi Seleukia, na kutoka huko tutakwenda mpaka kisiwa cha Kupro. Napo tutakemea ujinga huku mishipa ikitusimama katika masinagogi, masoko, vijiwe vya masela, misiba hata harusini, kudadadek. Tunafahamu kama kumkosoa mjinga ni kuitafuta chuki. Tunafahamu pia ya kwamba ukimuonya mwenye hekima itakupenda. Najua pia kuwa ukimkaripia muovu atakuumiza. Lakini hatuwezi kuacha kuondoa ujinga kwa kuogopa hayo. Tutaufuata ujinga popote ulipo. Ukiwa kwenye elimu tutaufuata huko huko na kuusafisha. Popote utakapokuwepo tutakwenda kuusafisha. Ukiwa kwenye makanisa na misikiti yetu tutaufuata. Kama upo kwenye mapenzi tutaufuata huko huko. Iwapo utakimbilia vyuoni, kwenye familia zetu, michezoni tutaufuata bila uoga. Kwenye ujinga hakuna sababu za kuishi na falsafa za kungojana chini kwa sababu upo juu. Waliimba Da International Orchestra. Mwana acha ujinga. Acha ujinga upate kuishi. Maisha yenyewe haya mafupi, full stress. Ukikoswa na pressure unakutana na kisukari. Ukikwepa kisukari jiandae na corona. Nasikia lipo la nguvu za kiume. Bado tu katika hali hii unajiongezea na ujinga wa kuutafuta. Hasira za kipuuzi ni ujinga. Wivu wa kipumbavu ni ujinga. Wizi wa kishenzi ni ujinga. Kuchukia watu bila sababu ni ujinga. Kumposti mpenzi wako mitandaoni wakati kwenu hawamjui ni ujinga pia. Ujinga ni aibu. Ni punda peke yake anaweza kukiri ya kwamba yeye ni mjinga. Binadamu atakataa kwa mdomo wake lakini atakiri kwa matendo yake. Tatizo kubwa kwenye kizazi cha sasa ni werevu wengi wameamua kunyamaza. Hivyo wamewapa nafasi wajinga wachache kupiga makelele. Kuna wajinga wapo mitandaoni, kazi yao ni kutukana matusi makubwa makubwa wenzao. Kuna baadhi ya wajinga wanaendelea kupokea rushwa. Na wajinga wengine mwaka huu wa uchaguzi wanajipanga kuwarubuni wapiga kura. Kusumbua watu kwa sababu wewe ni mtoto wa kigogo ni ujinga. Kujivunia kufahamiana na waliofanikiwa ili hali wewe ni pangu pakavu ni ujinga. Kujifanya hasa ni mwakinyo kwa mkeo na kisha kumtandika makonde ni ujinga wa kiwango cha lami. Changamka, kuzubaa ni ujinga pia. Hata kama una sura mbaya kama ya tafadhali nipigie, haimaanishi ujifungie ndani. Toka nje, unaweza kupata bahati hata kushirikishwa kwenye filamu za kichawi. Njia ya ujinga na barabara ya upumbavu inatenganishwa na mstari tu wa kuchorwa. Kuamini unaweza kufanikiwa kwa maombi peke yake bila kufanya kazi ni ujinga. Kudharau bodaboda na makondakta ni ujinga. Kama ungekuwa mwerevu ungekodisha teksi. Kuumia mwenzako akifanikiwa ni ujinga. Kufikiria kujiua kisa umeachwa na mpenzi wako ni ujinga. Kujipendekeza kwa bosi ili upandishwe cheo ni ujinga. Achana na stori za kumvumilia kafiri ili upate mtaji wako wakati unaweza kupata mtaji kwa kuzivumilia nguvu zako. Kiwango cha ukweli ulichonacho ndiyo kiwango cha uhuru wako. Kadri unavozidi kuwa mwongo, ndivyo unavozidi kuongeza ujinga, unapunguza uhuru wako. Haupo huru na simu yako kwa mkeo kwa sababu ya uongo. Umeweka password ngumu, utafikiri umehifadhi nyaraka zinazohusu EPA na escrow. Ukiwa bafuni kita, unatamani utoke na povu kichwani. Uongo kwenye mahusiano ni ujinga kama ujinga mwingine wowote ule. Dawa ya ujinga ni kuamini kuwa hatusafiri kutoroka maisha, bali tunasafiri ili maisha yasitutoroke. Kwenye changamoto ndipo fursa ilipo. Haiwezi kuwa mchana kama hakuna usiku. Haiwezi kuwa kileleni kama hakuna bondeni. Ujinga ni kukata tamaa baada kupigika na maisha. Eneo baya la ujinga ni kujaribu kutafuta mtu ambaye ana furaha kwa ajili yako, badala ya kutafuta maisha yatakayokupa furaha kwa juhudi zako. Mjinga hupiga ngumi ukuta, akiamini anaweza kuufanya kuwa mlango. Ili ufanikiwe, shauku yako ya mafanikio ni lazima iwe kubwa kuliko ujinga wako. Kuna ujinga mwingi mitandaoni mpaka hatuwezi hata kuushika wote. Kabla hatujamaliza kucheka kwa ujinga mmoja, Ujinga mwingine tayari unakuwa umeshasemwa na unasambaa mtandaoni. Ni ujinga mwingi kiasi kwamba hatutaweza kabisa kukumbuka hata nusu tu ya yale tuliyoyacheka. Kupigana na kuumizana kwa sababu ya ushabiki wa kimichezo ni ujinga. Kuchukiana kwa sababu ya siasa ni ujinga. Kuwa na maringo kwa sababu umefika chuo kikuu ni ujinga. Kuhonga wanawake wa mjini wakati mama yako kule kijijini amefunga ndoa na dagaa ni ujinga. Aabudiwaye na wengi, ambaye ni Mungu alishamaliza kila kitu vichwani mwetu. Upumbavu na ujinga ni swala la sisi wenyewe kuchagua. Huwezi kuumaliza ujinga, lakini unaweza kuupunguza. Ukichagua kuongeza utaongezeka pia. Ujinga una maeneo mengi sana. Ujinga maarufu kuliko wote ni kuogopa kuishi ndani ya ndoto zako vile unavyotaka. Ujinga mkongwe kwa wengi wetu ni kuchagua kuwasindikiza wengine kwenye mafanikio yao, halafu wakifanikiwa tunachagua kuwa wapambe wao. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amemnyima binadamu ni uwezo kujiongeza au kujipunguza urefu. Lakini kuwa tajiri au maskini linabaki kuwa swali lenye majibu yake ndani ya uchaguzi katika ujinga au werevu, upumbavu na ushenzi. Kila binadamu ana ujinga. Tofauti ni kuwa ujinga wa watu wengi umelala. Ujinga mwingine huamshwa na mapenzi. Ndio maana tunawaona wajinga wakijinyonga baada ya kuachwa na wapenzi wao. Ujinga mwingine unaamshwa na muziki, ndio maana tunawaona wajinga wakivua nguo baada ya kupandwa na mizuka. Ujinga uliolewa na upumbavu kisha kulelewa na upuuzi ni ule unaofanya binadamu kuamini kwenye mafanikio ya wengine. Huu ni ujinga unaokolezwa na watu wenye kupenda vitonga na mteremko. Ni ujinga unaokolezwa na fikra za zilizokonda za utegemezi. Ujinga wa namna hii hauna tofauti na uhuru wa mtu aliyekwenda kwenye harusi kwa lifti. Mwenye gari akisimama kujinyosha yeye anaanza kuaga. Huu ni ujinga uliomfanya Pilato aseme kuwa mwenye nguvu na akili atawaongoza wajinga na wanyonge. Amka ujitetee. Unaotaka wakutetee nao wapo bize, wanajitetea na maisha. Ukiendelea kujilegeza na ujinga wako, watakutumia wajitetee. Pigana kwa miguu yako, kimbia kwa mwendo wako, lia kwa machozi yako ili uje kujivunia mafanikio yaliyotokana na jasho lako. Kama tumekubaliana sehemu sahihi ya wanaume kuvalia suruali zao ni kiunoni, basi atakayevaa chini ya kiuno ni muhuni. Sawa sawa na atakayevalia kwenye tumbo. Ni ujinga jambo moja kuwa na hukumu mbili tofauti iwapo linafanana kwenye kila kitu. Tukubaliane sehemu sahihi ya kuvalia nguo kwa mwanaume ni kiunoni, nje hapo ni uhuni. Kuna vita na vitambi, uzee na uzembe, uji na ujinga. Wajinga wengi hujulikana wanapojieleza. Muda mwingi anazungumza kuhusu wengine wakati tunataka kujua kuhusu yeye. Atawaponda, atawadhalilisha, atawakosoa. Akiamini kwa kufanya hivyo yeye atakuwa wa maana. Ebo, ni ujinga kuamini kwamba ili wewe uwe juu ni lazima washushe wengine. Baadhi yenu mnaamini ili msifiwe lazima muwaponde wengine. Tengeneza kwako bila kuharibu wengine. Jenga kwako pasipo kubomolewa wengine. Kuigaiga bila tafakari ni ujinga wa kiwango cha lami. Wajinga wengi hufanya mambo yanayofanana. Herman Melville anasema, ni bora kushindwa kwenye kitu halisi kuliko kufanikiwa kwenye kitu cha kuiga. Kufanya mambo yanayofanana na wengine ni ishara kuwa unachokifanya kina ushindani mkubwa. Sikwambii ukwepe ushindani. Ninachotaka uelewe kama hakuna sababu za msingi za kushindana, usishindane. Una mtaji mdogo kuliko unashindana naye lakini upo pale pale na kwake. Hujui kama wazalishaji wakiwa wengi, wanunuzi wanakuwa wachache na matokeo yake faida itakuwa ndogo. Badili biashara au hama hapo ulipo kabla ya hako kamtaji kako cha kuungaunga hakaja kata. Kumsaidia mwenzako kisha kumtangaza ni ujinga. Kukopa halafu kumblacklist anayekudai ni ujinga. Kuposti miili ya binadamu waliokufa mitandaoni bila stara ni ujinga. Acha ujinga, upate kuishi. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar.